Ambalo anasema akiazimia kitu lazima kitokee. Wakati watu wananena kwa lugha, hilo vazi linaharibika. Sasa wanaonena mpaka hilo vazi linaharibika, lazima wao wawe na mavazi. Kwa hiyo in the realm of the spirit kuna mavazi. Kuna mavazi watu wakivalishwa katika ulimwengu wa roho, shetani hawezi kuwashambulia. Atawashambulia, atawachosha, lakini kesho utashangaa wameinuka na nguvu tena. Why? It's because they are wearing a mantle. There's a shekinah upon them that differentiates them with other people. Wao hawafanani na watu wengine. Kuna alama ukiwekwa kwenye ulimwengu wa roho. You may be seem tired, but every day your power is being renewed. Oh, God is so proud of us. Mungu anajivunia wewe sana. Anasema you are fearfully and wonderfully made. Fearfully and wonderfully made. Kumbuka wewe uliumbwa baada ya Lucifer. Lucifer alitangulia, wewe ukafata. Kwa hiyo kuna namna Mungu alikuumba mpaka shetani akikuangalia anaogopa. You are fearfully and wonderfully made. Shida anayoifanya shetani ni kukufanya usione thamani yako. Usijione wewe ni great vipi. Na I'm telling you, naweza tukamaliza kuhubiri hapa nikaondoka nisiombee, kwa sababu Mungu anachoniambia impartation anaachilia wakati nahubiri. Wakati wamesimama patatikiswa waliposimama. Kuna namna shetani anafanyaga, anawafarakanisha watu wa Mungu na ardhi. Kwa hiyo chochote utakachokinuia kwenye maisha hakitatokea kwa sababu umefarakana na ardhi. Lakini wakati najiandaa, Mungu ananiambia wapatanishe watu na ardhi. Chochote watakachokiomba, the foundation is this land. So when wakipatanishwa na ardhi, watakavyovinuia, talenti zao zitafanya kazi. Rakurikia ramasikiki. Naona mavazi yanashuka kutoka mbinguni, mavazi meupe, mavazi ya moto. Kuna mtu vazi lake mgongoni liko kama mgongo wa mamba, likipigwa shetani anajua limepatikana, kumbe linapiga kwenye zile elements za mamba. Pale ambapo mamba akiweka mgongo, ukipiga risasi haingii. Ni mpaka umtime kwa chini ama makwapani, kwa sababu ana kitu amevalishwa. Na hata ukisoma kitabu cha Mithali nadhani Mungu anamsifia kwamba ni mnyama wa ajabu kwa jinsi alivyomfunika. Kama Mungu anaweza kumpa mamba mgongo wa namna ile, ana uwezo wa kukupa neema ukafunikwa na vazi katika ulimwengu wa roho. Watakapokurushia mishale, wakijua wamekumaliza, kumbe ndio unaanza, kwa sababu ile mishale inavyozidi kupiga inaondoa gamba, lile gamba la zamani. Gamba la zamani likiondoka linakuja jipya. Kanisa nisikie, nyoka akivuka gamba hajafa. Nyoka akivuka gamba ndio anazidi kuwa mpya, ndio anazidi kutanuka. Ukiona gamba la nyoka sehemu hajafa. Ukiona gamba ujue amekuwa. Kwa hiyo akikua anavua vazi la mwanzo. Rakokoria kaka. This is just the beginning. Huu ndio mwanzo tu. Huu ndio mwanzo tu. Kuna mtumishi wa Mungu alienda kuhubiri Uganda. Alipoenda kuhubiri Uganda, akasimama, Mungu akamwambia ita wachawi mbele, waambie wachawi watoke ili watubu ama wafe wengine. Akasema waambie watoke mbele. Alipoita wachawi, wakatoka watu 700. Kwa hali ya kawaida utaogopa kama binadamu kwamba wachawi wametoka 700, niko peke yangu. You are not alone, you are with Jesus. Aliposema in the name of Jesus, wachawi wakaanza kugaragara 700 kwa kutaja jina la Yesu mara moja. Wewe unalo ndani yako linaishi. Leo wakati naandaa somo, Mungu ananiambia waambie watu wangu wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Na nguvu inayoshuka leo Yadah ni vazi. Mpaka huko nyuma, nguvu inayoshuka ni vazi. Kuna vazi unavalishwa, kuna vazi ukilivaa utashangaa hicho kibali kitatoka wapi. Kuna vazi ukivaa limeandikwa favor. Unafikiri ule mtu alitunga ile nyimbo hivi hivi kwamba favor, you surround me like a shield. Yani kibali kimemzunguka kila sehemu. Kibali kinaweza kikawa ngao ya kukukinga. Rababasiki. Usiache, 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 usiache. Hii sio ibada ya kawaida. Hii sio ibada ya kawaida. Hii sio ibada ya kawaida. Mungu ananiambia leo ninatengeneza watu. Rapapapa. Kuna upepo unaanza kupiga hapo katikati. Kwa watu wa katikati na usikia unasambaa upepo. Mungu ananiambia upepo, mighty rushing wind, mighty rushing wind, mighty rushing wind. Upepo unapiga. Na huo upepo ukienda kasi, mwalimu anasema maana ya upepo kwenda kasi, maana yake uvumi wa nguvu za Mungu utasambaa kwa kasi. Alafu ukisambaa utashangaa makanisa ya kiroho yanaanza kuwa vibrant. Watumishi waliokatishwa tamaa, kuna watumishi wamekimbia, wengine wameacha madhabahu.
Wengine wamekimbia nje ya taifa, wengine wamekimbia nje ya nchi, wameenda mbali kwa sababu wamechoka, ama wengine wametishwa. Lakini Mungu anachosema, anasema neno lake litasimama milele. Neno lake litasimama. Na sasa hizi nataka nikwambie, wakati unanisikiliza, kuna mtu atasikia mabegani amevalishwa kitu. Utasikia umevalishwa nguvu. God is equipping you for battle. God is equipping you for war. God is equipping you kwa sababu anajua uliposimama pana giza. Anataka ukawe nuru. Nuru yang'aa gizani na giza litajitenga. Kwa hiyo wewe ni nuru, unashangaa kwa nini nimekaa na watu wa namna hii ambao hawamtaki Mungu naye mwabudu. Hapana, nuru imeambiwa itang'aa gizani nalo giza litajitenga. Kuroboshanka kurobobosikiri andara baba baba shandu kurobobosika. Mungu ananiambia mwambie huyo ajui kwamba nimempa kuona maono ya waziwazi kabisa. Mwambie huyo ajui kwamba nimempa kuona, atakuwa anatembea njiani, anajua kinachoenda kutokea. Atakuwa anajua mpaka siri za watu ambazo hajaambiwa na mtu. Siri ambazo zimefichwa sana zitakuwa zinafunuka zenyewe. Kibali unachokipata leo sio cha kawaida. Favor. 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 Ribobo shantara. Robobobo sintari. Ribobobo shantari aka. Sijui ni nani anaenda kuingia kwenye maombi marefu, lakini upo hapa. Sijui ni nani anatakiwa kuingia kwenye maombi marefu. Mimi nipo hapa. Nina maombi ambayo hayatakuwa na mwisho. Nitaomba. Ninaenda kufunga siku 40. Funga na wewe. Funga na wewe. Funga na wewe. Funga na wewe. Umepatanishwa na watu, hutokosa pesa. Hii sauti kama ni ya Mungu anaongea. Mungu kama ndio yeye anayeongea hapa Yadah sasa hizi, ninatamka hutokosa fedha, hutokosa kipato chako kitakuwa kinapanda kila siku. Shetani hawezi kukurudisha nyuma. Ni Mungu ndo anaongea. Ni Mungu ndo anayeongea. Sijayapanga haya maneno. Somo nililoandika ni tofauti. Somo langu linaitwa WAMNGOJEAO Bwana. Na wakati namngojea, jana akaandika angani. Saa 3 usiku wa jana nimeona anga limeandikwa Yeshua. Peke yangu kata kupiga kelele. Nimekaa sehemu nashangaa, nataka kupiga kelele. Nilikuwa na jana nimemuona Mungu. Nani anaweza kuandika angani Yeshua alafu maandiko yanawaka moto? Sina hata mtu anaweza kumwambia. Watu wamenizunguka, siwezi kusema kwamba anga limeandikwa Yeshua. Kila nikiangalia naona peke yangu. Wapembeni hawaonyeshi kama wanashangaa. I was surprised. They say, oh my God, my God, revival is coming to Tanzania. Revival is in Tanzania. How can the sky be written Yeshua? Tulikuwa tunaambiwa kwenye anga yanakaa mapepo, kwenye anga yanakaa majini, majoka. Ni uongo. Anga la sasa hizi limekaliwa na Yeshua, na Yeshua anamtafuta mtu. Rababa Santo. Ripipipipi Santa Rababa. Kuna mtu alikuwa anaonewa sana na nguvu za giza, zikitoka hizi na kuja hizi, zikitoka hizi na kuja hizi. Mungu ananionyesha amechana kile kitu kilikuwa kinakuzuia, alafu amekuvalisha vazi jipya. Mungu ananiambia mwambie mimi sidhihakiwi. Watu wanaomzunguka wanaweza wakamdhihaki, lakini mimi siwezi kumdhihaki mwanadamu. Mtu akinitafuta kwa moyo wa dhati ataniona, hata pangekuwa na giza vipi. Mwambie mwanangu sidhihakiwi. Mungu ananiambia, ananionyesha mchele unaongezeka kwenye bobo. Alafu namuuliza maana ya mchele kuongezeka kwenye ile bobo ni nini? Ananiambia kila siku kutokea anapotoka kwenye hiyo madhabahu huyo mtu, kipato kitakuwa kinaongezeka. Kipato kitakuwa kinaongezeka. Kipato kitakuwa kinaongezeka. Yaani hautapungukiwa katika kupata. Ndiyo maana yake. Hilo bobo sioni likifunguliwa kwa juu. Ninaona limefunikwa kwa juu na mfuniko wa kijani, lakini mchele unaongezeka, unga unaongezeka. Namuuliza Mungu, what is the meaning? Ananiambia ni kipato, sio unga kama unaoona. Yaani ninavyokuambia hapa naona yale mabobo ya selo marefu. Alafu naambiwa kipato. Sitaki mtu wangu awe maskini. Sitaki mtu wangu awe mhitaji, awe ana shida, anifate kunililia kwa sababu ya shida. No, ninataka ni muequip. Alafu nikisha muequip aniabudu kwa kuwa ananipenda. Aniabudu kwa kuwa ananipenda. God is telling me, tell my daughter, tell my son, we want to meet somewhere, but I don't want to meet you empty-handed. Yes. Anasema sitakutana naye empty-handed. Hata kwa mikono mitupu wakati tunakutana. Tutakuwa tunakutana wakati yuko fulfilled. Rapapakai, rikika, rokokokoko. God does not want to meet you empty-handed. God does not want to meet you empty-handed. Kama uliambiwa Mungu anakufundisha katika umaskini, ulidanganywa. Mungu akufundishi katika kushindwa.
Rakakakakakakaka, rikakakakakaka, rikakakakakaka, katika jina la Yesu. Kuna watu wataondoka kwenye ibada ya leo, afu wakishamaliza kuandalia watoto wao chakula watajilaza sehemu hivi. Wapo humu kwenye ibada. Watakapojilaza wataona vita kati ya nuru na giza, alafu wataona giza linakimbia. Huo ndio ushindi wako. Mungu ananiambia amekushindia kwa namna hiyo. Leo ni siku ya kutiwa nguvu leo. Leo ni siku ya ibada ya kutiwa nguvu. Rapapapa. Na kama Jumapili ijayo Mungu ataruhusu tukutane, kila mtu mmoja atakuja na watu 9. Tutafurika katika jina la Yesu. Ninatamka kwa mamlaka ya Mungu wa Israeli. Ninatamka kwa jina la Yesu. Wewe ndio kanisa, wewe ndio kanisa. Ninaona mtu hapa amekaa kwenye kiti alafu chini panawaka moto. Chini panawaka moto. Chini kwenye miguu yake panawaka moto. Kuna nuru inazunguka kwenye miguu yake. Kuna nuru inazunguka. Mungu ananiambia revival, revival, revival. Yes. Roho ananiambia tabiri sana juu ya vipato vyao. Tabiri sana juu ya vipato vyao. Tabiri sana juu ya vipato vyao. Sitaki wawe maskini. Yes. Rakukuria kakaria. Mpaka watakao tuangalia online, upako uko maintained. Atakayeangalia ataguswa na moto mara mbili ya huu unaotembea hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Wachawi mtaani kwako hawatakushinda. Wachawi kwenye madhabahu hawatakushinda. Wachawi popote hawatakushinda. Kuna mtu humu ndani ana vita na wachawi wengi. Mtaa wako umezungukwa na wachawi. Yesu ananiambia, mwambie vazi linaloshuka. Sijui yale maandiko, ningejua mapema ningeyatafuta kama ningeambiwa mapema. Yameandikwa, Mungu anamsifia mamba jinsi alivyomuumba. Anasema ni mnyama mwenye kiburi anayeongoza kwa Mithali. Huyo mnyama anaongoza kwa sababu ya jinsi alivyomuumba. Amemwekea bulletproofs kila sehemu. Ananiambia kuna Wakristo humu ndani wana vita na wachawi. Mpo hapa mna vita na wachawi. Na Mungu ananiambia vazi analokuvalisha, watapigana na vazi wakijua wanapigana na wewe. Alafu the moment wanajua wamekuangamiza, kumbe wamechana vazi. Wewe umetoka umevalishwa vazi lingine Jumapili ya tarehe 26. Unaondoka na nguo nyingine katika ulimwengu wa roho. Ukiondoka na nguo nyingine, ukifika mtaani wanajiuliza, hey, ni nini? Mbona tunajua by today you are supposed to be dead? No. It's just getting started. No one is dying. No one is giving up. Rapakaya. Raika jabili. Rakakakakakaka. Yes. Walijua wanakuua. Walijua unakata tamaa. Bado nauona moto unazunguka kwenye miguu ya mtu. Sitakutaja, lakini na mwenyewe utaona sasa hizi kwamba kwenye miguu yako kuna kitu kinatembea. Endelea kunena kwa lugha. Walikuchosha. Kuna waombezi walikuwa wanaomba humu ndani wakachoka. Mungu akaniambia waombezi wamechoka, mafuta yameisha. Rapa kanda, ripa kokora pakia. Leo umeshushiwa mafuta ya aina mbili. Kwanza ya kuomba, pili ya kipato. Watu hawatajua. Watu hawatajua kwa nini wanaambiwa hebu mtumie fulani fedha. Tumie fulani fedha. Ghafla unaanza ile biashara, fountain zako hazikauki. Fountain zako hazikauki. Chemchem zako hazitakauka. If I be a prophet of God, I speak this in Jesus' name. Your fountains will never run dry. Hii sio ibada ya neno. Hii sio ibada ya maombi. Hii ni ibada ya impartation. Hii ni ibada ya ambukizo. Utarudi mtaani kwenu, alafu utakuja kugundua kuna watu hawawezi kukuangalia usoni tena. Utarudi mtaani, usiongee mafumbo rafiki yangu. Wala usiende kuwajibu watu vibaya. Usiongee fumbo lolote, wala usimjibu mtu vibaya. Hii vita ni ya kiroho. Cheka nao. Cheka. Lakini jua kwamba kwenye ibada umeondoka na kitu, na malaika wa madhabahu wameangamiza wale watu. Wameangamiza uchawi. Wameangamiza uchawi. Wameangamiza uchawi. Wameangamiza uchawi. Unaikoseaga vita ukipigana mwilini. Repo sika, repa kando, ripaka. Mungu alishafungulia baraka zako. Vita ilikuwa kwa uchawi.
Wachawi walikuwa wanapigana na wewe, usinune wala usiwaangalie jicho baya. Mungu ananiambia omba, nena kwa lugha. When you're on your way home speaking tongues, tell your house, peace I will find you in my house. Amani nitakukuta kwa watoto wangu. Watoto wangu watakuwa mfano. Utakuwa mfano. Mtoto wako atakuwa mfano. Mtoto asiyepungukiwa na kitu. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza itakuwa ndio uhalisia wa mtoto wangu. Uhalisia wa mtoto wako. Watu wakiangalia huyu mtoto amempa nini Mungu? Uliwahi kuona mtu amebarikiwa mpaka watu wanaweza, huyu mtu mkampa nini Mungu mpaka yuko hivi? Ndio mtoto wangu mimi. Ndio mtoto wako wewe. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, hiyo ndio roho iliyo ndani ya mtoto wangu, ndani ya mtoto wako, ndani ya watoto wetu. Hiyo ndio roho iliyo ndani yao. Watu watakuwa wanashangaa, mbona hao watoto wana spirit ya excellency? Mbona wako tofauti? Wanadekezwa? No, sio swala la kudekezwa. Mama yao analia yada, baba yao analia yada. Kuna muda anagaragara mbele za Mungu, kuna muda anajitoa mbele za Mungu kwa ajili yao. Bwana ndio mchungaji wao, hawatapungukiwa. Leading councils kila wanapoenda. Mimi nakwambia leo unarudi nyumbani utashangaa kuna watu hawezi kukuinulia macho. Usiongee fumbo lolote. Achana na mafumbo, huu ni ulokole wa kizamani. Hata kusalimia. Kuwa na amani. Nguvu inaachiliwa. Kuna mtu anapewa fimbo, fimbo kama ya dhahabu hivi. Fimbo. Hiyo ni roho ya kuchunga, ni roho ya kuchunga. Utakuwa unachunga, utakuwa wewe ni mchungaji wa watu, utakuwa ni mchunga wa familia. Sijajua ni pale nyuma, ninaona kwenye kiti mmoja wa watu wa media. Haya, kwa jina la Yesu Kristo. Robobo shantara baba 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 baba. Hicho kitu kinaachiliwa, utasikia nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Bali wao WAMNGOJEAO Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Rama riko koria rapapapa koria ndaraba. Funika macho yako, weka mkono wa kulia wazi tu. Umeshaliandika hilo andiko? Hii ni siku ya tofauti sana. Ndio ibada imesha, yani ndio ibada inaendelea na Mungu yupo hapa. Hatumgoji aje, ameshafika. Biblia inasema mstari wa 30, hata vijana watazimia na kuchoka na vijana wanaume wataanguka, bali wao WAMNGOJEAO Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kuna nguvu zinaachiliwa kwa mtu, namsikia. Nasikia kabisa nguvu za Mungu zinashuka, naona fimbo kama ya dhahabu hivi. Alafu kumbuka Esther aliponyoshewa fimbo ya dhahabu na mfalme alipata kibali. Kwa hiyo ukiona fimbo hiyo labda ni kwenye ile ofisi, maybe you are a banker, maybe you are whoever you are. Lakini pale kwenye ofisi unaenda kupata kibali kisicho cha kawaida. Nimeona hapa madhabahuni fimbo ya dhahabu, nisingetunga hayo maneno, nguvu za Mungu zisingekuja. Yes. Nguvu za Mungu zipite na huo upepo. Nguvu za Mungu zipite na huo upepo. Nguvu za Mungu zipite. Yes. Zaidi pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma kwenye hicho kiti, pale nyuma kwenye hicho kiti. Yes. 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 Nena. Yes. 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 Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu. Zaidi nikujue. Natamani kufundisha kama kawaida, Mungu ananiambia hapana, leo ni siku ya impartation. Hapana, achilia hicho kitu, hujui yanayokuja mbele. Mungu ananiambia achilia. Nilipokuonyesha lile jina, kuna kitu kilikuingia, ndio maana uliliona peke yako. Achilia hicho kitu. Labda kuna mtu hapa wakati naongea naye analiona. Labda kuna mtu anaona anga limetanda giza, alafu anaona juu jina limeandikwa Yesu, Yeshua.
Labda kuna mtu alikuwa amechoka, umepewa kuomba kwa namna ya tofauti. Kuna watu wanapewa neema ya tofauti leo. Watakuwa wanamwombea mtumishi wa madhabahu isivyo kawaida. Watakuwa wanaombea madhabahu isivyo kawaida. Na Mungu ananiambia I will not expose them to anyone. Labda ni wote, wote. Yes my father. Ajali hazitatokea. Vifo havitatokea. Katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatatokea. Mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitaikaribia hema yako. Watakatifu, kuna nguvu za Mungu zitaachiliwa kuanzia sasa hizi ninavyoongea, ni nyingi kuliko za mwanzoni. Ni nyingi. Mungu ananiambia waambie washike tena anga kwa kunena. Haya, nena. Nena, kuna anga unalishika. Nena tu, kila mmoja nena. Mwambie Mungu ninaomba alichokisema mtumishi kinipate. Mwambie tu, nena. Nena tu. Nena tu, kuna kitu. Yes. Nena mtakatifu, tuna yes, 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 yes. Limeshaanza. Limeshaanza hilo anga kushuka. Nasema hilo wingu wewe ndio unayelishusha unapoomba. Mwambie kama uneni kwa lugha, mwambie tu kama hujajaliwa kunena, mwambie Mungu hilo wingu ulilomwambia huyo mtumishi nalishika. Nalishika. Mwambie nalishika. Nalishika. Ni kitu kinatembea dunia nzima. Leo Mungu ananiambia ninaachilia impartation. Oh, Santa Rabakiri bakabubusha. Kuna lugha utanena itakuwa hata inakufurahisha kunena. Kuna mtu humu ndani atapewa ndimi ambayo mwenyewe utaipenda. Utatamani hata watu waisikie. Hujui kuna muda Mungu anafanya hivyo ili mtu awe muombaji. Anabadili lugha, anabadili. Nilishawahi kuambia hapa madhabahuni, nina mtu ambaye alikuwaga akinena, ananena lugha zaidi ya 5. Anaomba, anaomba ropopopopo santarapapapa. Yes! Yeye anaweza kakaa akanena Kilatino, akamaliza akanena Kifaransa. Akimaliza Kifaransa anatoka hapo anaenda kuomba Kiingereza na hajui Kiingereza. Akitoka anaomba Kiebrania. Tuko nyumba moja namsikia mtu anaomba lugha 6. Kirapa kurumu shanta ripa kando. Hebu nishikie hilo wingu, nataka niachilie hicho kitu. Nishikie hilo wingu rafiki yangu. Nishikie hilo wingu, nishikie hilo wingu. Nena tu nishikie hilo wingu. Yes. Yes, yes. Hilo anga linaposhikwa hivyo, hicho kitu kinapata upenyo wa kupita. Kuna watu humu Yadah wataanza kuomba lugha 6, 7. Utakuwa nyumbani ukiomba mpaka wenzako wanakuambia, hey, kama una mume anakuambia mbona hicho ni Kilatino mke wangu? Mbona umejifunzia wapi? Unaambia hapana, uko kanisani kwenu nitakuja. Hiyo sio kitu cha kawaida. Hicho kilugha, hebu angalia hata tukifanya ile kama Shazam, kuangalia hiyo lugha ni lugha gani? Inaleta kabisa ni Kiebrania, ni Kilatino, ni lugha fulani. Ni kitu gani hichi umepata? Unaambia ni kile kiliahidiwa katika Matendo 2 kuanzia 1 mpaka 10. Alisema wakatusikia kwa lugha zao. Maana yake mataifa yaliyokuwa yamezunguka pale yalisikia kila mtu kwa lugha yake. Maana yake Mwebrania, oh, Mwebrania alinena aoria masanta rapapapapapa koria kaka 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 rapapapapapapapa. Endelea kunishikia hilo wingu, kuna kitu nikitamka hizo lugha zitaachiliwa kwa nguvu sana. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 7. Usifungue Biblia, endelea kushika hilo wingu, kuna kitu kinafanyika. Anasema wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi, Wamedi, Waelami, nao wakaao Mesopotamia, Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia. Maana rapapakariantarapakoriandoroboshaka. Wakati natamka hayo nasikia hizo lugha zinapita, zinapita, zinapita. Watu wataanza kuomba humu Yadah kwa nguvu za tofauti katika jina la Yesu. Mstari wa 10 anasema Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. I say, ndio leo, ndio leo, ndio leo, ndio leo. Hujawahi kuongea lugha ya mme wako, utashangaa unafika nyumbani. Karisi kira makori andarabakira rikika rapakori andarabakora rikantoro. Utashangaa wakati unaomba anakuambia mamtu umejifunza lugha yetu. Hapana, ni hichi kitu kinachoachiliwa leo, ni hichi kitu kinachoachiliwa leo katika jina la Yesu.
Labda hata na umeolewa na mtu ambaye hajui lugha ya kwao, lakini amemsikia mama yake akiongea, alafu ghafla anashangaa leo wewe unaondoka Yadah. Ukifika wakati unaombea chakula unaomba kwa lugha yao. Anasema matendo makuu ya Mungu. Watakatifu, uamsho umefika, wakati umefika. Yale mafuta Mungu alioniambia ndio yanaanza kumiminika sasa. Yale mafuta Mungu alioniambia ndio yanaanza kumiminika sasa. Yale mafuta yameanza kumiminika sasa. Crowd pulling power. Yes. Endelea. Endelea. Paza sauti. Kwa huru, hapa ni kwenu. Kwa huru. Lava anto na makaria bala da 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 da. Yes. Shika hilo anga. Shika hilo anga. Watu hawakuelewi, lakini Mungu anakuelewa na inatosha. Mungu akikuelewa inatosha. Rababasa. Shika hilo anga. Shika hilo anga. Bado kinashuka. Bado kinashuka kwa nguvu. Bado kinashuka kwa nguvu. Ni ibada ya impartation. Watakatifu, tunaondoka leo Yadah tukiwa watu wa tofauti. Malaika wako wajifunue. Malaika wako wajifunue. Roho Mtakatifu, malaika wako waliosimama hapa mbele ajifunue. Ajifunue, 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 ajifunue. Watu wako waone, watu wako waone, watu wako waone, watu wako waone. Toa sauti. Chochote kilichokuwa kinakuzuia kuomba, a violent prayer, kimetoka. Yes. Wale watu wa Yerusalemu walipaza sauti mpaka mitaa ikasikia. Yes. Mtoto wako ataomba shuleni alafu watu hawatakufa. Labda shule yao wanatoaga kafara. Kafara kila mwaka kanakufa katoto shule. Kikifika kipindi ambacho wanatoa kafara kwenye ile shule, mtoto wako shuleni watamshangaa, kumbe anakuja Yadah, na siku kama ya leo kule kwenye kile chumba pakatikiswa na mtoto wako akashukiwa na moto naye. Aliposhukiwa na moto, wewe hukujua, lakini kumbe shule mtoto wako anasemaga rikantorobo shanteria kakakarianda. Wenzake wanaambia we nini hicho? Anasema bwana mimi sijui. Ripomantorobo shanda. Huyu mtoto anaongea nini? Kumbe anaiepusha shule nzima na mauti. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa mtoto anaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Sijui kama unaelewa mtoto anaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Tukimwamini Mungu hichi kitu kinatokea kwa watoto sasa hizi. Parapapakaria. Parapapokoria. Parakakakakaria. Parakaria kokusiki. Rapakariandoro. Rika. Mstari. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu ya kuwazidi wachawi. Lakini mtapokea nguvu ya kuzidi uganga. Lakini mtapokea nguvu ya kuzidi ushirikina. Ushirikina wa kufukiwa. Ushirikina wa kufukiwa. Malaika anafukua, malaika anafukua, malaika anafukua. Ninasikia shirki, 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 shirki. Mungu ananiambia ushirikina, ushirikina. Wale wafanyao ushirikina, Roho ameshuka leo. Endelea kunena, kuna kitu. Endelea kunena. Walijua wamekuzidi, walijua wamekushinda, walijua wamekuweza, wamekuweka katika kamba zao, wakakulisha, wakakufunga macho. Labda pale mtaani wamekuzunguka wewe, wamekuzunguka. Yesu ananiambia, Yesu ananiambia, Yesu ananiambia, atakula kitu cha kufisha kitamdhuru. Mshushie leo moto. Moto unaposhuka vile walivyomlisha havina nguvu tena. Discerning spirit imeachiliwa kwake. Spirit of discernment imeachiliwa. Utaanza kuunganisha dots. Utajua hapa mtaani ni vitani. Sio sehemu ya kawaida, nimewekwa hapa ni vita. Huu sio mtaa, ni sehemu battlefield. Ni sehemu najifunza vita. Ni sehemu najifunza ili huduma yangu ikawe ya ajabu. Uchawi wa mafungo.
Uchawi wa kulishwa, uchawi wa mafungo, uchawi wa kulishwa, uchawi wa kuvalishwa, uchawi wa kupewa, utoke kwa jina la Yesu. Uchawi wa njia panda. Intercede tu. Hawakuwezi, unafunzwa, unafunzwa. Haya ni mafunzo unapitia. Shetani anajua kwamba hamwezi Mungu. Ile ofisi unatakiwa uwe muombaji sana. Ile ofisi unatakiwa uwe muombaji sana. Pana vita ya nguvu ya giza pale ambayo sio ya kawaida. Na wewe ukitembeaga mule ndani kuna vitu unavidismantle. Ukitembeaga mule ndani kuna vitu unavidisarm. Wewe unaonaga kwenye ndoto, wao wanaona mpaka live. Wao mpaka wanakaga kwenye dishi wanaonyeshwa. Yesu anachoniambia, mwambie mtoto wangu awe anakaa na mimi kwenye fellowship. Hawatamweza. Uzuri wa Mungu anaweza asikufunulie vyote, lakini anafanya vyote. Anakuepusha na vyote. The fact kwamba wewe ni mtoto wake, just because you are in that office, anakulinda. Mimi nawaambia watakatifu, Mungu anaweza kukuonyesha 5% lakini akafanya 100%. Kuna vitu vinawekwa hata kwenye kiti chako ujui, ungekuwa umekufa. Lakini mwenzako anatumaga malaika wanang'oa. Baba yako anatumaga malaika wanang'oa. Walishasemaga, waliweka deadline wakasema mwezi wa 10 anakufa. Mungu alienda akang'oa hicho kitu akatupa huko. Kuna mtu yupo kwenye ibada ya leo. Kuna mtu yupo kwenye ibada ya leo na wiki iliyopita alikuwa anaumwa mguu. Mungu ananiambia walikuwekea mtego, Mungu ameuchomoa. Mungu ameuharibu huo mtego. Mungu amemharibu huyo adui yako. Mguu ulianza kuna kitu ulikuwa unakisikia mguuni. Kuna namna ulikuwa unausikia mguu, ukawa unajua kabisa, mbona kama kuna shida? Kumbe shetani alikuwa anakuandalia mazingira, ungekubali hiyo hali, ulikuwa unavimba mguu. Tunaenda kufanya operation ya tende India, kumbe ni mshale umepigwa na shetani. Wamekuona una kibali. Wamekuona una kibali. Wao unafikiri kwa sababu unafanya kazi kwenye ofisi ya Kikristo ndio hakuna wachawi? Watu wanashikilia nafasi kwenye ofisi za Kikristo. Watu wanashikilia nafasi kwenye ofisi mbalimbali kwa nguvu za giza. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa kipato changu kipo mikononi mwako. Nakushukuru kwa kuwa kuanzia sasa umefungua mlango ambao hapana atakayeufunga. Kila baraka itanijia kaskazini, kusini, rapakanda la pasanta, mashariki, magharibi, robo santa. Ulipotamka hivyo, kabla sijasema nachosema, kinga mkono wa kulia. Nasikia provision, nasikia kuombea provision. Nasikia kuombea provision. Sijui kama unakusanyaga akiba ndani, nasikia kuombea provision. Mungu anakuprovidea. Nasikia posho. Mungu ananiambia nawapa watoto wangu posho. Nawapa watoto wangu provision, provision, provision. Yes. Nasikia moto kwenye mkono wangu wa kulia usio wa kawaida. Na ananiambia ndicho nachokiachilia kwa watoto wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakuna mtoto wako atakayerudishwa nyumbani kwa sababu ya ada. Hakuna mtoto wako ambaye atakufa shuleni. Hakuna mtoto wako atakayekaa na mtoto wa kichawi shuleni, mtoto wako akadhurika. Hujui kwamba shuleni kwenu kuna watoto ni maagent. Kwenye shule ya mtoto wako kuna watoto ni maagent wa kuzimu. Wanatumwa wanamdefile mtoto wako. Mbegu anayompandia itachipuka akiwa kijana kama mimi. Ghafla unashangaa mtoto amegeuka, amekuwa shoga. Mungu ameshanionyesha, anasema haitatokea. Mungu anasema mama yake alilia tarehe 26 mwezi wa 11 2025, hicho kitu hakitamkuta mwanawe. Mama yake alikuwa kanisani, nikamvisha Shekaina. Sikujua kabisa wala sikupanga hii ibada kuita Shekaina, lakini nasikia Shekina, Shekina, Shekina. Nasikia ndani Shekina, Shekina. Shekina ni utukufu mkubwa kushuka juu ya mwanadamu. Watakatifu, kuna nguvu unavalishwa leo kifuani mwako, utakuwa unaomba ndani, hutaamini. Utakuwa unaomba hata usipokuwa umeamua, ndani utakuwa unasikia panaomba. Na hiyo ni moja ya nguvu ambazo shetani anaziogopa sana. Watu wanaoomba ndani ya nafsi kila dakika. Shekina, Shekina, Shekina.
Wamekuweza. Nasikia kuna mtu wamemweka mafiga matatu, wachawi wanamcheka. Watatu wamemzunguka wanamcheka, wanasema tumempata, hana hela, sasa hizi naye ameanza kukopa. Amna, Yesu ananiambia sivyo. Yesu ananiambia upo hapo unajifunza, upo vitani, upo hapo ili umtafute kwa bidii. Wewe unafikiri Mungu amekuamini kiasi gani kukuwekea maadui kama hao, kukuweka kwenye mtaa kama huo, kukuweka kwenye mji kama huo, kukuweka kwenye huduma kama hiyo? Anajua unaweza. Nguvu zilizo ndani yako zinafunguka wakati wa upinzani. Upinzani ukiwa mkali, unamtafuta baba yako, unaambia my father, where are you? Anakwambia I am here my daughter, I am here my son. I am here. Naenda kukuinua na kupa idara. Wewe umeniomba kitu kidogo, lakini mimi nakupa idara. Idara nzima utaisimamia wewe. Ninakupa kuwa msimamizi wa idara. Wewe umeniomba kitu kidogo, umeniomba amani. No, I am giving you peace na nakupa idara. Head of department, where are you? Rapakanda. Ripo, rapaki. Ripakando. Rapa. Your PhD is this what is falling right now. You don't need to have a PhD to have that department. You just need to have the Holy Spirit of wisdom in you. You need the spirit of wisdom. You are going to have wisdom beyond what people can measure. Na watu watasema, when so and so akikaa hapa, I feel peace. Mi ukikaa wewe roho inanidunda dunda. Mi sina amani naye. Naomba wakae hapa fulani, anakutaja. You are spotted. Fulani kaa hapa. Natamka kwa jina Yesu, watu wataanza kuwa na amani na wewe. Watu sahihi wataanza kuwa na amani. Ukikaa pale watakuwa na amani, na walio sahihi ndio watakuwa na nguvu. Rabasita rabakuza. Riboshanta rabasikiria baba. Kuna sehemu Mungu anatupeleka ya ajabu sana. Kuna sehemu Mungu anatupeleka ya ajabu sana. Kuna sehemu Mungu anatupeleka ya ajabu sana. Wakati naongea hivyo nasikia tena nuru inafunguka. Ninaona kuna nuru imeachiliwa tena. Yes. Kuna sehemu Mungu anatupeleka. Na watu walio katika hilo boti wanaona kabisa kwamba kuna sehemu tunakwenda. They see that Yadah, the dream Yadah. The one we see in visions. The one we see, we have trensed even, we have been there. Tumeona huduma Ramashata kama koinonia mara 7. Tumeona kitu cha ajabu na hatukati tamaa. Yo, hatukati tamaa. Hatukati tamaa. Hatukati tamaa. Hatukati tamaa. Hatukati tamaa. Head of department. Hatukati tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Kiyamandu. Ribonanda. Hivi unaamini kwamba sisi tutakuwa kitovu cha kuzalisha wana maombi wa dunia nzima? Tanzania itakuwa kitovu cha kuzalisha wana maombi dunia nzima. Prayer mantles zitakuwa zinazaliwa Tanzania, zinasambaa dunia nzima. Unadhani umehamishwa na ofisi kwenda kufanya kazi Malaysia, lakini kumbe umekwenda kule kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unadhani umeitwa njoo tuchoree Marekani, huja kwenda kuchora, umepeleka prayer mantle. Rapakanda. Mtoto wako unapata fedha unampeleka kusoma Uingereza, kumbe ni mission ya Mungu, amepeleka alichokichota Yada. Ramata rubu sandarabasiki. Rama, ninaomba watoto wa Yada wengi watakaotoka hapa wakasome nje ya nchi kwa jina la Yesu. Mungu akasaidia watoto wetu. Si kwa nini nasikia mzigo sana kwa watoto. Mungu ananiambia watoto, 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 high school, vyuo vikuu, watoto wetu wakasome nje. Hao watoto watapigwa alama, wakienda wakiwa great, lazima watarudi tena kwenye hii huduma. Waseme mama yangu alisali Yada, mama baba yangu alisali hapa, tutakaa hapa hata kama muda wetu sisi utapita. Watainuka watumishi wengine, watasimama na watoto waliozaliwa hapa. Viunoni mwetu kuna mayai Mungu ameweka, kuna mbegu Mungu ameweka ya watu wakuu wa mataifa yote. Oh my God, my Lord. My God, my Lord. My God, my Lord. We have disarmed Satan today. Namuona mtu ambaye watu hawamzanii, na kuona watu hawakuzanii, lakini nakuona unaponda kichwa cha nyoka. Joka kubwa la kijani unaliponda, unaliponda, na lilikuwa limekaa sirini, lilisema hatoniona, lilisema hatoniona, rapakanda. Lakini nasikia upande huu, naomba mtu anishikie wingu. Naomba upande huu mtu anishikie wingu. Tamka tu, tamka.
Tu kwamba Mungu nalikamata hilo wingu, nalikamata. Na ukinena kwa lugha unalishika hilo wingu. Kila sehemu Mungu ananiambia kuna kitu nataka niachie, kuna kitu Mungu anataka achilie upande huo. Ananiambia mwambie mtu anishikie hilo wingu, nataka nipenyeshe. Yes. Oh, robobo santara. Naona huyo nyoka umemchosha kweli, amekufa. Umemchosha kweli. Unamponda, kisigino chako kina chuma. Unamponda, umevaa kiatu kina chuma, unamponda na amekufa. Ninaona joka kubwa la kijani limeandikwa poverty. Spirit of poverty, poverty, generational poverty. Kwenye ukoo watu hawaruhusiwi kuinuka kiwango fulani, na baba yako saizi anakuwa punished kwa sababu amekuinua wewe. Katika jina la Yesu Kristo, kile kinachomwadhibu baba yako, kile kinachomwadhibu mama yako, ninakiangamiza kwa jina la Yesu. Nishikie wingu upande huu, nishikie wingu, nishikie tu wingu, kuna kitu. Nishikie wingu upande huu, upande huu niliosimama, nishikie hilo wingu. Haya, haya, limeshashuka, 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 limeshashuka. Endelea sasa, endelea. Ukikosa cha kuomba hata lia, lia tu mbele za Mungu mtakatifu. Utanishukuru ukitoka kwenye ibada, utasema kile kilichotokea ni kikubwa mno. Oh, robobo sante ripa ripa kando ripa ko bo. Yes, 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 yes. Anaachia hicho kitu Yesu. Anaachia hicho kitu Yesu. Anaachia. Nilikwambia kuna kitu Mungu anataka kufanya huku. Bado watu watano. Bado watu watano. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. My brother Kevin, endelea kunishikilia ile wingu. Endelea kushika, endelea kushika tu ile wingu. Endelea kushika tu hicho kitu. Kuna wingu Mungu ananiambia ni kama frequency. Kuna watu wanalishika linaondoka, linashikwa linaondoka. Ananiambia mkilishikilia ndio hivyo vitu vinashuka. Yes! Yes, nishikie. Yes, nisaidie. Kwa jina la Yesu. Sasa ndio umelishika hivyo, ndio umelishika hivyo, ndio umelishika. Haya, bado wengine watano, wanne, bado wanne upande huu katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Nilikuwa huku pamechemka, Mungu akaniambia hapana, nenda kule. Rapa pa pa pa, rapa. Esther, nishikie hilo wingu. Rapa pa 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 pa, nishikie huko narudi. Ripa pa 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 pa. Biblia inasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, lakini kwa waliokoka ni nguvu za Mungu. Mtu akisikiliza kwamba eti wingu linashikwaga, anashangaa, walokole wana nini? Nisikilize, wingu linashikwa, bado kuna watu wanapokea huko, kuna watu wanapokea huko, kuna watu wanapokea kibali, anakazo kibali, kibali, kibali. Yata, yata, rikaka, rikaka. Yes. Yes. Kuna mawimbi ya nguvu za Mungu yanashuka huko. Kuna mawimbi ya nguvu za Mungu yanashuka huko. Rapa papa. Endelea kulishusha hilo wingu kijana. Endelea kulishusha wingu hilo kijana. Endelea kulishusha. Endelea tu kulishika. Zawadi, kamata hilo wingu. Kamata, kamata, likamate katika ulimwengu wa roho. Likamate. Kuna violent spirit anakuvuruga. Anasema hutakaa kwenye ndoa, lakini Yesu anasema utakaa, utadumu, utazaa watoto zaidi ya watatu katika jina Yesu na utafanikiwa sana. Ndio maneno Mungu anayosema kutoka mbinguni. Yamkini alisema tushike wingu ili tu wewe upate huo unabii, ili wewe upate hiyo kazi, ili wewe upate huo mkataba katika jina la Yesu.